Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu ya sehemu hii yetu ya Yanayojiri, ambapo hivi sasa wageni tayari wamefika kwenye studio na tunaenda moja kwa moja kwenye mjadala ambapo mada ni kuhusiana na kisunzi cha elimu wakati wanafunzi wanaendelea kuingia shuleni kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2025. Lakini changamoto, orodha ya changamoto ni nyingi, na ndiposa hapa kwenye studio niko na wataalamu wa maswala ya elimu pamoja na sera za elimu. Ninaye Dan Bobea, yeye ni mtaalamu wa maswala ya elimu. Karibu sana Dan.
Asante sana Agnes, nashukuru.
Aha, karibu sana mwaka mpya.
Ndio, mwaka mpya umeanza vizuri, tunashukuru Mungu ametupa siha na tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri, ingawa changamoto za masuala ya elimu, lakini tunaamini kwamba mambo yatakuwa shwari.
Atatupa pia uwezo wa kuweza kukabiliana na hizi changamoto.
Naam.
Na pia tunaye Boaz Waruku, yeye ni mtaalam wa maswala ya elimu pamoja na sera za elimu.
Kweli.
Karibu sana Boaz.
Asante sana dada Agnes, na shukran, mwaka mpya ndugu yangu Mube.
Naam. Naam.
Mimi pia nimefurahi sana kufika hapa hata kama tumechelewa. Unajua wanafunzi wanarudi shuleni, lakini sitaki kutumia hiyo kama excuse.
Watu ni wengi barabarani.
Kawaida nasema pole kwa kufika kama tumechelewa, lakini asante, asante sana, asante sana.
Ni sawa, hakuna tatizo. Wakati mwingine maswala kama hayo huwa yanajitokeza. Sasa kipindi kifupi tu kabla hamjafika, wachapishaji wa
Naam. Mm.
Aha.
vitabu wametoa taarifa,
Naam.
Aha.
wamekiri ndio kuna uhaba wa vitabu, lakini wanasema ifikapo wiki ijayo kutakuwa na vitabu.
Mm. Naam.
Wiki ijayo.
Tatizo haswa liko wapi? Mimi ni mzazi, nimeshuhudia hali ilivyo.
Naam.
Mmoja mtoto wangu amerejea shuleni bila hata kitabu kimoja.
Naam.
Nimetafuta, nimezunguka maduka ya kuuza vitabu, yanakiri ndio kuna hiyo orodha ya vitabu ambavyo orodha imetolewa na KICD, lakini vitabu hamna.
Naam. Mm. Havipo.
Tatizo hasa liko wapi? Sijui tuanze na Boaz ama Bobea Madan.
Popote tu nitasema hivi, mimi ni mwandishi wa hivi vitabu. Nimeandika vitabu kadhaa vya Kiswahili kama vile vya insha katika gredi kuanzia kule chini, gredi ya mwanzo hadi kuendelea. Niseme kwamba tatizo lipo na linatokana na mambo kadhaa. Kwa mfano, kuna vitabu ambavyo tayari tulikuwa tumeandika na vilikuwa vimeandikwa na vilikuwa vimechapishwa. Na ukikumbuka kama miaka ya awali wazazi tayari, hata ukikumbuka wewe labda katika gredi ya nyuma ulinunua vitabu bila tatizo. Lakini unakumbuka kwamba kulikuwa na hilo jopo ambalo liliteuliwa na rais ambalo wananchi walitoa maoni na mapendekezo ya kwamba masomo yapunguzwe. Sasa katika kule kupunguza masomo, hii ndio sasa unasikia kuna kitu umekuwa ukisikia rationalization. Sasa katika hali ya kupunguza
Hata wamekizungumzia sana wale wachapishaji.
ndio. Sasa katika rationalization kuleta uwiano wa masomo kwamba yapunguzwe, mengine yawekwe pamoja. Sasa ikawa kwamba lazima mtaala uangaliwe upya.
Kuna ujumuishaji.
Kuna ujumuishaji wa baadhi ya masomo pamoja. Sasa ikabidi kwamba iangaliwe upya. Katika kuangalia kule upya, unajua sasa uandishi wa vitabu si jambo la kufyatuka tu mara moja. Lazima mtaala ubadilishwe, mtaala upelekwe kwa wachapishaji, waite waandishi, waandishi waandike, ipelekwe kwenye taasisi ya KICD, ipitishe, iangalie vitabu vyote, ione kama vinakidhi ubora ufaao, alafu sasa ndio vianze kwenda kwenye maduka. Sasa ule mchakato umechukua muda mrefu. Kwa hivyo mimi ninaona kwamba bila shaka tumewakosea wazazi, lakini naamini kwamba wachapishaji wanavyosema hivyo, tutakaposuluhisha hili tatizo kwa wakati huu, ninaamini kwamba masomo yale yatasalia vivyo hivyo na hatutapatana na tatizo hili tena kule mbele.
Kabla sijamhusisha Boaz, wewe umesema vizuri, alianzia kwa kusema kwamba yeye ni mmoja wa wachapishaji na amechapisha
Ni moja wachapishaji.
Waandishi.
waandishi na umehusika sana katika kuandika vitabu vya Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Lakini katika hili swala la kujumuisha
Naam, masomo.
lilifanywa kushtukiza ama hakukuwa na utaratibu wa aina fulani? Kwa sababu ndilo ambalo huenda limetufikisha hapa.
Sasa wajua, sitaki kuonekana sana kwamba kama mtetezi, lakini tunasema hali halisi.
Tunasema hali halisi.
Vile hali.
Jambo la kwanza mimi nakiri kwamba hilo ni kosa, lakini vile nimekueleza dada yangu ni kwamba unakumbuka ile Presidential Working Party ilitoa mapendekezo yake na kukawa na swala la kujumuisha. Sasa wajua, lazima ingechukua uandishi wa vitabu huwezi kutumia njia ya mkato. Umekuwa ukiona kwenye mitandao siku za kule nyuma watu wakiweka vitabu kwenye mitandao wakisema ona hiki kitabu kina shida, ona hii picha ina tatizo, ona ujumbe ni mbaya. Sasa hayo ni mambo ambayo yanajaribu kuepukwa.
Na katika kuepuka hayo mambo lazima ule utaratibu uzingatiwe. Baada ya kusema kwamba masomo yapunguzwe, ikawa kwamba haya masomo na haya yawekwe pamoja, ikawa mtaala lazima uangaliwe upya. Katika kuangalia upya na kuhamisha masomo kupeleka mengine huku na kule, waandishi tena waanze kuandika tena, ipelekwe kwa KICD tena, waite walimu na wataalamu wengine waangalie ikiwa hivyo vitabu vimepita. Sasa ndio unaona sasa tumejipata kuchelewa. Naam.
Lakini bado tu niko tu kwako.
Naam.
Lakini katika bado hili swala la kujumuisha, mbona haingechukua muda kuwa na mpangilio wa aina fulani?
Naam.
Kwa sababu kwa hivi sasa ni kama tuna watoto wanachezewa kwa kiwango fulani.
Naam. Naam.
Mbona hakunge kuchukua muda swala la kujumuisha lisiharakishwe ili kusikuwe na pengo la aina hii? Kwa sababu muda unaendelea kuyoyoma, muda inaendelea kusonga, labda hata kulingana na jinsi wachapishaji wanavyosema kwamba kufikia wiki ijayo kutakuwa na vitabu.
Kumbuka. Naam. Naam.
Muda unaendelea kusonga, na wakati muda umesonga hautaweza kurejea tena.
Bila shaka. Naam. Naam.
Mbona haingechukua muda kupangwa inavyostahili?
Sasa labda ule muda ambao ungechukuliwa ni kusema labda madarasa ya sasa yaendelee na mpango wa awali, alafu sasa madarasa ya nyuma ndio sasa tungeanza mchakato wa kuainisha yale masomo, kuainisha ili yawe na umoja. Lakini sasa wajua wazazi tayari walitoa maoni na mapendekezo, wakasema kwamba masomo ni mengi, watoto wetu wanabebeshwa mizigo mizito ya vitabu vingi sana, na ikawa kwamba lazima hilo ni pendekezo ambalo tayari limefika na lazima lianze kushughulikiwa. Kwa hivyo wale washikadau wakaona kwamba ni heri waanze kushughulikia mwanzo, lakini katika kushughulikia vile nimekueleza, utaratibu ukawa mrefu, ukajipata kwa bahati mbaya tumechelewa, tumeingia katika mwaka umeanza kabla ya kuwa tayari. Labda lile ambalo lingefanyika kwa sasa ni ingekuwa bora labda hata waahirishe ufunguzi wa shule labda kwa juma moja ama mawili, ili wale wapate nafasi ya kuchapisha vitabu vyenyewe. Lakini sasa maadamu ishatangazwa kwamba shule zishafunguliwa, ndio tumejipata katika hali hiyo, na natumai kwamba hilo juma moja kweli watakuwa wamemaliza.
Hakuna kuahirisha shule, watoto tayari
Dadangu.
tushawapeleka asubuhi. Mimi niliamkia kupeleka wangu. Boaz, hili tatizo liko na ni hali halisi jinsi ilivyo. Kulingana na maoni yako, tatizo haswa liko wapi?
Asante sana dadangu Agnes na Dan, umejaribu kujitetea kwa niaba ya hao wengine wachapishaji na waandishi.
Waandishi na wachapishaji.
Lakini kwangu mimi naanza kusema kuwa shida liko mahali tofauti, kwa sababu huu ni mwaka wa 9 tangu tuanze CBC.
CBC
Naam.
Na isitoshe mashule tulifunga pia Oktoba, tukawa na miezi miwili mfululizo na
miezi miwili na nusu.
Na zaidi, naam.
nusu ya kujitayarisha. Sio tu vitabu peke yake ndio last minute wanakimbizwa kukimbizwa, lakini hata madarasa
Hayapo.
Haya.
hayapo. Kuna walimu wale wakuu walikuwa wanaitwa tarehe 30 Desemba, wanaambiwa unajua kunafaa tusaidiane, tujenge classroom, madarasa huko.
Madarasa.
Sasa hiyo ukisikia hiyo story yote, swala shida iko mahali tofauti. Hakuna planning yenye inafaa tuseme kulifanywa planning vilivyo, kwa sababu sijui ni kwa nini, kwa sababu kama wewe unashikilia unasimamia maswala ya elimu na hiyo planning ya far, you know, the planning ahead haujafanya, basi kazi gani unafanya pale? Kwa sababu unafaa uwe umeweka mpangilio, utaratibu kamili dhabiti, sio hii dhaifu tunaona utaratibu yenye mtu hata kijana akiingia, kijana na msichana akiingia kwa darasa la kwanza, wanajua baada ya miezi kadhaa nitafanya assessment fulani, miaka kadhaa nitafanya assessment tena fulani, lakini tunangojea mpaka last minute. Wakati huu hiyo mambo ya kusema sijui kufanya
Rationalization.
rationalization ya vitabu, unajua hiyo ni jambo tungekuwa tumefanya kitambo. Munavu alitoa ripoti mwezi Julai, sio mwezi Julai, mwezi Juni, ni mwezi Julai 2023. Hii ni 2025. Hiyo ripoti alitoa akasema sijui rationalization ifanywe kwa subjects fulani, wakasema hizi zitaunganishwa. KICD wakapewa, walikuwa baadhi wenye walikuwa kwa hiyo kamati, sasa wanajua, na pia wakaambiwa mfanye hivi.
Haiwezi kuwa tunangojea mpaka sasa waandishi wanatuambia tupe wiki moja. Mimi nikianza kusikia wiki moja ama wiki ijayo inanikumbusha vile capitation grant imekuwa inapeanwa, inasemwa hiyo wiki ijayo
Na hata hadi sasa mwaka huu ni 50%.
Na wewe ni Mkenya.
Na kama ni kama ile hoteli kawaida unaenda unaona for credit come tomorrow, wiki ijayo haifiki, hiyo haitafika. So tujue tu vile watoto wetu wamefika shuleni ndio vile wamefika. Tuanze kuzungumza na walimu, mtawasaidiaje? Kwa sababu hii mambo ya wiki ijayo haitafika kwa sababu hiyo planning haijafanywa. Lakini ni shida tena ile kuu ni interest ya serikali yetu iko wapi kama haipo kwa elimu? Priority kama haipo kwa elimu, interest hiyo iko wapi? Kwa sababu hao watoto unajua, hata wewe umesema kuna mtoto umepeleka, hata sisi jambo lolote ukifanya, hata chakula unaleta ndio haya wawe sawa, lakini unasema ili tumsaidie ili kesho awe mtu anaweza kujisimamia.
Lazima na elimu bora.
Elimu jambo la kwanza. Elimu bora sio tu bora elimu, saa hizi ni bora elimu, wamefika, wamepelekwa pale. Ndio sisi kama elimu bora tunasema lazima tujipange, tuweke misingi halisi ya elimu bora. Misingi halisi kwangu mimi, tuanze na mambo matatu peke yake. Mambo matatu kutoka kwangu, sio mambo matatu kutoka kwa wengine.
Yale mengine
Kama hatujajitayarisha kuweka tuseme hali ya environment ya mazingira, classrooms, hizo vitu hali yote, classrooms, laboratories, workshops, kwa sababu CBC sana sana kwa JSS ni muhimu zaidi tukiweka uzito kwa JSS kwa sababu ni transitory, ndio itatusaidia kujua angalia yule anamea vizuri, anafaa, anafanya ni kama huyu atakuwa mwalimu, huyu ana vile anafanya, huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa engineer.
mazingira.
Hiyo ndio transitory, inatusaidia kuwaangalia na kuwasaidia kuwawezesha, we pitia njia fulani, huyu ni sports, huyu ni social sciences. Hiyo ni transition, lakini sasa hapo ndio hatujaweka hizo laboratories, workshops, zote haziko, sports facilities ya kuwasaidia. Jambo la kwanza. Pili, hatujalegeza, tujarejea pale nyuma tuangalie walimu wakoje, wako wapi, na hao walimu wanatosha, kwa sababu juzi nilisikia PS akitamka kuna walimu 80,000. Lakini sasa sisi hiyo 80,000 ni kitu inatuchukua tu na vile imekuwa imetangazwa, lakini sisi tunajua ile recruitment ilikuwa ikifanyika, tulikuwa tumefanya recruitment ya 56,000. Hizi zingine zimetoka, okay, hao walimu wengine wametolewa wapi?
Wametoka wapi hawa wa ziada?
Tulisikia fununu wakati tulikuwa tunafunga shule, wakati sisi wenyewe tukapendekeza vile form ones hawatakuwa, kuna nafasi kule, kuna walimu pale, kuna laboratories pale, kuna workshop. Tufanye tu kuhamisha hao grade 9 ndio waanze wapewe ile utamu kidogo kiasi, waonjeshwe kiasi mambo ya kuwa kwa JSS ndio wasiku
Lakini hapo bado nikifuatilia kabla hujasema ya tatu, wakati sasa mlikuwa mnapendekeza, kwa sababu mnapendekeza kama wataalam pamoja na wajuzi wa sera za elimu, hawa wanafunzi ambao kwa sasa wameingia gredi ya 9, kwa sababu hakuna madarasa katika shule za msingi, wapelekwe kwenye madarasa ambayo kwa sasa yako wazi kwenye shule ya sekondari.
ya tatu bado. Aha. Yes. Ya tisa. Ehe. Wako wazi.
Ni utaratibu upi ambao ulifaa kufuatwa?
Na kwa sababu walimu pia. Sasa huo taratibu ndio wangekuwa wakusanye, tuketi chini wakubaliane, kwa sababu unajua CBC wanasema hakuna kitu ya exit exams. So kuna assessments wamekuwa wakifanya, wanaweza kuzitumia. Na vile vile kuna secondary schools karibu siku hizi karibu kila ward iko na ma secondary schools kama tano ama zingine, some wards wako na zaidi ya hizo. So hao watoto wanaweza kuingia kule. Na sisi by the way tulikuwa tunapendekeza hivyo. Kwa nini? Haiwezekani unapeleka watoto kwa 3 years, grade 7, 8 and 9, Alafu sasa unawambia wanaenda senior school, unawambia utafanya STEM. Kwa ile system ya kitambo ulikuwa unaitwa MPC, manpower combination, ama maths, physics, chemistry, maths, biology, chemistry. Huyu haja interact na hizi vitu za vyombo, the tools za hizo science. Huyo mtoto atafika kule na the first thing anakuwa na shock.
Atashipatwa na mshangao.
Ni 3 years, wakati huu ni 3 years, sio 4 years kama 844.
844.
Na hiyo zo 3 years, the first year hiyo orientation anaona sio hii ndio sio mlengo yangu nilikuwa nataka. Alafu vile wanasema okay, tutakuwa na mashule za STEM, kuna mashule za nini. Kama elimu bora tunapendekeza tuwe na an inclusive, a holistic school, ili mwenye anajipata pale anaweza sema hey, vile tumefika, hata kama ni sayansi biolojia nilikuwa nafikiria ni kuhesabu tu leaves, matawi tu, sio hivyo.
Ni hali ni tofauti.
Mi naona uzito wangu ama interest wangu na passion iko kwa humanities, nataka kuenda kwa social sciences. Vile vile naona mimi saizi ndio sasa ile nimefika kiwango naweza hata cheza sports ama kufanya sport fulani. Sasa hiyo ndio discipline naona na sasa zote ziwe katika shule, kila shule, ili tusianze kusema kuna areas zingine watakuwa tu na hizo pathway ya social sciences peke yake na sports na sciences. Hiyo tuwachia wale ama wale wengine wameingia kwa mashule za mashule kubwa zenye wako na vifaa kubwa
Haswa shule hapo kwanza ni shule za kibinafsi.
za yes, lakini sasa
Kuna pia kitaifa.
za kitaifa, na unajua walisema wanaondoa hiyo, lakini the holistic inclusive comprehensive school tunaongea juu yake ni ile shule tunasema kila shule katika hii nchi. Ukiingia St Mary's Yala, Alliance, Mangu, Kenya High, shule gani, Maseno, ukiingia Barkorua ni second, utapata ni kama ni walimu tosha, kama ni vitabu tosha, laboratories tosha.
Maseno.
Hiyo ndio hali sisi tunapigia tarubini ili shule zote zinakuwa sawa. Unajua hapo awali ma national schools na provincial na tena baadaye extra country schools walikuwa wanapewa uzito na investment nyingi, ndio sababu walikuwa juu. So tufanye investment kwa shule zote ili kila shule iwe imepatikana kwa kona gani ya hii nchi. Ukiingia unasema niko kwa shule. Mwalimu, kwa sababu walimu wote wanafundishwa kwa kila jambo. Lakini hiyo ni mambo ya tatu, ni ya pili nilikuwa nasemea. La tatu ni vifaa ama vitabu hizi tunasema, kwa sababu misingi ya quality ni vifaa vya kusaidia walimu na wasomi ama wanafunzi kusoma, the learning and the teaching and learning materials. Vitabu ziko pale, kama ni laboratory equipments, hizo zote zinafaa ziwe zimetengenezwa. Lakini preparation, ile shida tunasema hayo mambo matatu yote ni kama hatukuwa tumejitayarisha. Tunafanya kama ni hali ya dharura sasa. Tunafanya ni kama saa hizi ndio tumegundua tungefaa tufanye.
Shule zinafunguliwa.
Hiyo haileti imani ama the public confidence inapotea. Na waziri ama cabinet secretary mwenyewe saa hizi ndio angekuwa sasa anafuatilia tu, anaangalia directorate fulani inafanya nini, directorate fulani inafanya nini, hizo ma agencies zote KICD kama NEC ya exams, KPSEA, ndio tujue hata kama wame transition kutoka grade 6 wameingia grade 7, walikuwa na kasoro fulani, tuone vile tunarekebisha. Hayo yote ingekuwa inafanywa. Wakati huu unajua wameingia grade 7, lakini hata matokeo ya KPSEA ili wajue kama walikuwa na makosa fulani ama itilafu ama walikuwa wamelegeza kamba kwa sehemu fulani, hawajui. So waziri wangekuwa anaangalia kila jambo Na mwishowe angalia hela zote zenye zinafaa zipelekwe, hela zimepelekwa in the right time. Wakati huu pengine wataanza kuongea juu ya hela when the principals wataanza kuuliza hatujapata pesa, na term ya kwanza itakuwa inakuja kuisha.
Haya.
Sasa hatuwezi kuwa na mpangilio dhaifu aina hiyo, kwa sababu hiyo itatuumiza na tayari inatuumiza. Kuna wazazi wengi ukiwauliza wanasema sisi tumeambiwa walimu bado watatuambia ni vitabu gani tununue na kadhalika. Lakini tujue pia kununua vitabu kuweka kwa shule ni baadhi ya zile conditions ama commitments serikali wamekuwa wakifanya. Free compulsory basic education. Hiyo ni kumaanisha lazima waweke kivitabu, kila mtoto awe na kitabu chake ya kusoma kwa subject fulani, yani one book per child. Si umekuwa ukisikia Kenya wakitangazia mainchi jirani kuwa Kenya mambo ya elimu inaendelea sawa, indicators one book per child, wamekuwa wakisema.
Ukweli.
Sasa kama one book per child, basi mbona wanafunzi wazazi wanang'ang'ana kununua vitabu, tunarundikana.
Tunarundikana kwenye maduka ya kuuza vitabu.
So haya yote ni udhaifu wa kufanya mpangilio venye inatakikana.
Kuna tatizo na tatizo lenyewe linafaa kushughulikiwa kwa sababu mwanafunzi anaendelea kuumia na hatima yake iko kwenye hatari.
Naam.
Hatari.
Na kuna bado tukisalia kwenye huyu mwanafunzi wa gredi ya 9 ambaye ndiye mwanzilishi wa mtaala, ndiye alikuwa wakati kwenye utangulizi wa mtaala wa CBC.
Pioneer. Ni pioneer ndio.
Naam.
Kabla pia tujazungumzia kuhusiana na mgao, bado haujafika shuleni na watapata 50%.
Naam.
Na hata waziri hajasema haswa ni lini ambao
50.
Ni lini?
mgao huo utatolewa. Na hata haifahamiki jinsi shule zitakuwa zinaendeleza shughuli zake. Lakini kabla ya hilo, kuna swala ambalo umelitaja la kuwezesha kusawazisha shule zikuwa kwamba yule mwanafunzi ambaye yuko Turkana, yule yuko Nairobi, yule yuko Kisii, mahali yuko shule iko sawa na
Naam.
Sawa.
kule kwingine. Na hali kwa kweli shule nyingi haswa zile ziko vijijini, miundo msingi ni mibovu, hali ni mbaya.
Ni duni. Naam.
Hali ikiendelea hivi, kwa sababu muda unaendelea kusonga, hawa wanafunzi sasa mwaka ujao watakuwa sasa katika shule za sekondari,
Naam.
Senior school.
ambapo baadhi wakiingia watashikwa na mshangao. Hali ni tofauti, matayarisho yenyewe yalikuwa ni yako katika hali duni.
Pigwa na butwaa.
Naam.
Hatima ya hawa wanafunzi itakuwaje? Kwa sababu watakuwa miaka mitatu kwenye shule za sekondari, halafu ingie kwenye vyuo vikuu.
Labda nitoe maoni niseme jambo la kwanza, ukweli wa mambo ni kwamba kwa kweli taifa tumewakosea hawa wanafunzi na tumejikosea.
Na huyu mwanafunzi alianza changamoto tangu
Naam.
Yes.
alipokuwa tu pale tu anapoanzia mwanzo tu wa mwaka wa CBC.
Naam. Kuanzia mwanzo, kwa sababu tumekuwa tukimfanyia yale majaribio, wanasema ni guinea pigs, ambao tumewafanyia majaribio mengi.
Yeah, yes.
Hao ndio wanafunzi ambao katika shule za umma wamekuwa bila walimu. Ndio kwa mara ya kwanza serikali sasa katika hii ajira ya walimu wanaoajiriwa kwa kandarasi wamesema kwamba wanaweka uzito kwa walimu wa sayansi. Lakini kule nyuma imekuwa kwamba walimu wengi ambao wamekuwa wakiajiriwa katika shule za umma wamekuwa walimu tu wa masomo yoyote, na unapata kwamba mwalimu wa Kiswahili analazimika kufunza kemia na hisabati, somo ambalo halielewi kabisa. Na kwa kweli tumewakosea wanafunzi hawa, na mimi naamini kwamba tunapojaribu kurekebisha mambo ama serikali inapojitahidi kurekebisha mambo, wanafunzi hao kwa kweli wataumia wakati watafika katika ile senior school na kwenda katika vyuo vikuu kusomea hizo kozi kama ile STEM, kutakuwa na changamoto, kwa sababu sasa ikiwa huyu mwalimu alikuwa akifunzwa na mwalimu wa somo tofauti ambaye hakuhitimu vizuri katika yale masomo ambayo amekuwa akifunza, basi inamaanisha ni kama ni kule kujaribu jaribu tu.
Oh, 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 oh.
Wengine, unajua walimu ni ndugu zetu na dada zetu. Ukizungumza na mwalimu ambaye anafunza shule ya umma grade ya 7, 8, 9, atakwambia kwamba amekuwa akifunza somo ambalo hajahitimu, kwa sababu wanajipata walimu wawili, madarasa yamekuwa mawili, sasa ni ya tatu. Wanaambiwa gawaneni yale masomo, mfunze yale madarasa, kwa sababu nyinyi ndio walimu wa hicho kiwango. Kwa hivyo tumewakosea wanafunzi hawa
Na hali hiyo inamweka mwanafunzi kwenye hatari gani?
katika hali mbaya, kwa sababu sasa inamaanisha kwamba vile ndugu yangu anajaribu kusema, mwanafunzi huyu kama ni sayansi ile hajafunzwa kwanza na mtaalamu.
Hali mbaya.
Jambo la pili, vile ndugu yangu amesema, hizi shule za msingi hazina vifaa ambavyo vinahitajika.
Iwe ni STEM, iwe ni mambo ya sayansi, sports, iwe ni yani hakuna chochote. Labda ile ambayo inajaribu kidogo ni hizi tu za theory hizi za humanities na languages kidogo tu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wamekuwa mahali pabaya. Sasa huyu mwanafunzi atakuwa pabaya. Unakumbuka tulipokuwa hapa na yule wakili rafiki yetu yule Gisora akasema kwamba wakati fulani wanafunzi karibu 500 walichukuliwa kwa kusomea kozi ya wakili na wakati walimaliza walikuwa chini ya 100. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tunatarajia yatafanyika, kwa sababu wataenda kule watajipata na mambo mengi ambayo hawaelewi, na itakuwa ni vigumu kama ile STEM kuendelea. Itakuwa ni vigumu hata mambo ya sports. Hata tunasema mambo ya sports, ni shule gani sasa hivi ya msingi inafunza mambo ya sports? Ni ngapi? Ni shule ngapi za umma zinafunza mambo ya sports? Ni ngapi tunaona zikifunza hata PE vile inafaa ifunzwe, kwa sababu PE ya leo si ile PE tulifanya kurukaruka.
Mambo ni tofauti.
Hiyo wanafaa wafunzwe kabisa, waelewe kama ni uwanja wa mpira, measurements ni gani, penalty ni baada ya miguu, measurements gani na kadhalika. Wangapi wanafanya hivyo? Kwa sababu kwanza walimu wenyewe wa kufunza hayo wako wapi?
Hawako.
Na ni mtaala ambao unafaa kuzingatia sana talanta.
Ndio talanta ndio.
Talanta sana.
Sasa inakuwa kwamba tumeweka wanafunzi hawa katika nafasi ngumu, ikawa kwamba tunawakuza lakini watakuwa katika hali ngumu kule mbele. Na mimi nikiungana na ndugu yangu nilikuwa nasema hivi, mimi nilikuwa naunga mkono sana CBC, mtaala wa umilisi, tangu ulipoanza. Hata nimekuja kwenye idhaa hii tangu tulipoanza kule nyuma kupigia debe mtaala huu, na ni kwa sababu tulikuwa tunaelezwa vile tulikuwa tunaelezwa wakati huo, tunaona mtaala utakuwa bora kuliko 844 kwa sababu ule ulikuwa very theoretical. Na kulingana na jamii ya sasa mambo ya theory pia yamepitwa na wakati. Kwa hivyo tukaunga mkono tukifikiri kwamba serikali inajua kila ambacho inafanya. Lakini ukweli wa mambo useme kwamba serikali imelala usingizi wa pono. Tulihitaji wale waanzilishi wa huu mtaala, sijui kama ni vizuri kutaja majina, watu kama kina Daktari Fred Matiang'i, labda wao ndio watu ambao labda wangetusaidia na huu mtaala kwa sababu waliuelewa vizuri. Lakini wale ambao walikuja wakiendelea wakiendelea kidogo kumekuwa na tatizo. Sasa ikawa kwamba kuanzia kwa serikali moja, kuanzia kwa waziri mmoja kwenda kwa mwingine, inakuwa ile implementation si ile ambayo sisi tulikuwa tumeambiwa. Wacha nikupe mfano mzuri. Grade ya 7, 8, 9, ukiangalia vile mtaala ulianza na ukiangalia hata curriculum design, hata mimi mwandishi nikikueleza vile ilipangwa ni kwamba hii ilikuwa iwe katika shule za upili. Naam.
Ukweli mambo yalikuja kubadilika baadaye.
Sasa mambo akaja kubadilika wakati hiyo Presidential Working Party wakapendekezea rais kwamba iende katika shule za msingi. Tukawa tunauliza kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vifaa ambavyo kakangu anasema hapa, shule za upili takriban zote angalau zina vifaa, angalau utapata mipira, zile ambazo zimeendelea hata zina swimming pools, zile ambazo zinajikaka. Lakini sasa unapoenda katika shule ya msingi unapata kwamba vifaa havipo, hata mipira tu. Mipira ni ile ya karatasi ambayo hata haiangaliwi. Angalia walimu. Shule za upili zote zina walimu kama wa sayansi waliohitimu. Lakini katika shule za msingi imekuwa changamoto. Angalia vifaa kama maabara, laboratories, zinapatikana vizuri katika shule za upili. Kwa hivyo kama hii ingefanywa vile waanzilishi, na unakumbuka yule Profesa Magoha alikuwa anajenga angalau darasa katika shule za upili. Na unajua hapo awali, sijui kwa nini wizara hii yetu ina yumba yumba. Hapo awali kulikuwa na mambo mazuri sana kuanzia mwanzo, dada Agnes. Unakumbuka kuna wakati walisema kwamba kila shule ya boarding, bweni, lazima iwe na day wing. That was a very brilliant idea.
Na hata kuna orodha ya shule ambazo zilitolewa ambazo zina nafasi ambayo inaweza kuwa na watoto wale ambao wale wakutwa na wale ambao watasalia shuleni.
Ndio, ndio. Ndio. Wa day wa kutwa, yeah. Ndio. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, hilo pendekezo lilikuwa zuri sana. Shule zote 100% ambazo ni za boarding zingekuwa na day wing. Leo hii ukienda shule kama Lenana, shule ya Lenana ina viwanja vingi sana, karibu 8 vya mpira, sijui 8 vya basketball, sijui vingapi vya volleyball, hockey.
Vya hoki.
Okay.
Lakini shule hiyo ina wanafunzi hata kama ni 2000 ni wachache. Tungeongeza wanafunzi wengine 2000 wa day school. Hiyo ni kusema nini? Wale watoto ambao wanatoka karibu na shule ya Lenana na wako katika shule hizo ama madarasa hayo, wote wangeenda kusoma Lenana School. Lakini tunamtoa mtoto hapa, yule ambaye anaishi karibu na Lenana School, anamtoa mtoto hapo, anampeleka labda kule magharibi kutafuta labda Friends School Kamusinga ama shule nyingine, kwa sababu hakuna hiyo nafasi.
Kaplong Boys.
Kwa hivyo tungefanya hivyo kwanza, alafu kwa muda kwa muda tuendelee kusisitizia wazazi na kuwapendekezea kwamba day school is even better than boarding school.
Tungefanya grade ya 6, 7, 8, 9 ingekuwa katika shule za upili bila tatizo, kwa sababu kwa mfano ikiwa mtoto anaweza kutembea Lenana, atapata walimu, atapata vifaa, na ingekuwa rahisi kuongeza ongeza vifaa vile katika hizo shule za upili kuliko kwenda kumpeleka katika shule ya msingi ambayo haina chochote.
Anapata msingi ambao uko sawa.
Mpango mwingine ambao serikali iliwahi kuleta ambao ulikuwa mzuri sana, na mimi napenda kutagusana na hao walimu, hata napoenda mashinani huwa napenda kuzungumza na hao walimu sana, ni ule mpango ulikuwa wa tablets. Mpango ulikuwa mzuri wa tablets, tulete katika shule, tuweke masomo katika ile tablet, na mwanzoni walikuwa wamesema iwe solar powered ili tusiwe na tatizo la umeme. Baadaye sijui kama walileta za umeme, lakini baadaye wakasema kwamba tena mpango huo umefutiliwa mbali. Sasa hivyo vifaa katika shule za umma vipo, vilifungiwa mahali zingine. Sasa unajua serikali ikifutilia mbali mpangilio inaweza kwenda kokote, lakini hiyo ingesaidia watoto wetu hata haya mambo. Sasa kwa mfano huu mtaala huwezi ukafunza ama hufai kufunza bila kitu kinaitwa IT ama ICT. Lakini leo hii sasa wanafunzi hata ICT ni theoretical, kwa sababu sasa mwalimu labda anafaa atumie simu yake. Kunaweza kuwa inawezekana hata mwalimu hana simu, na ikiwa hana simu atatoa wapi bundles? Hakuna wifi na nyingine na nyingine. Lakini zile tablets ilikuwa waweke yale mambo ambayo yanahusiana na yale masomo waweke kwenye zile tablets. Kwa hivyo mimi nasema kwamba Wizara ya Elimu inafaa ijipange vizuri. Wakiwa na mipangilio wakae chini, waangalie mpaka mwisho, wafanye implementation, wazungumze na taifa kila wakati kujua nini kinaendelea. Kwa mfano juzi waziri alikuwa na mkutano mkubwa na washikadau wengi katika sekta ya elimu, lakini mkutano huu ulifanywa tu hivi hivi tu, alafu ikawa si watu wengi wanajua yale ambayo yanajadiliwa. Kwa hivyo haya matatizo ni mengi na si vizuri kwa nchi, kwa sababu elimu si jambo la kuchezea. Elimu ndio kila kitu katika taifa,
Na muda unaposonga hakuna kurejea nyuma. Ningetaka pia hili Boaz uweze kuchangia kwa sababu umekuwepo katika kubuni sera na kwa kweli umekuwa ukifuatilizia kwa karibu sana mtaala huu na jinsi wanafunzi wanaendelea kutayarishwa.
hakuna kurejea nyuma. Naam.
Na iwapo huyu mwanafunzi aliye katika gredi ya 9, muda unaendelea kusonga na unasonga kwa kasi, mwaka ujao atakuwa katika shule ya sekondari na msingi wake uko hafifu kwa kiwango fulani.
Senior school. Iko hafifu, wobbly.
Walimu wa shule za sekondari watarajie wanafunzi wa aina gani?
Atakuwa na shida. Walimu wa shule ya sekondari ama senior school watakuwa na shida kwa sababu itabidi waanze afresh, waanze upya. Kama ni introductions, zile vitu kama mtoto ama mwanafunzi wa kidato cha kwanza alikuwa anafundishwa. Lakini vile tulikuwa tunaendelea na CBC kwa senior school, hizo ma introductory subjects ama topics ni mambo ama jambo ambayo tungekuwa tumecover kabisa. Na vile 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 ndugu Dan amesema, unajua kama unapeleka wanafunzi ambao hawajakomaa, hawajapewa ile kama ni chakula imeiva vizuri, na hao wenyewe wamekula, unaona wametosheka vizuri. Kama unawapeleka kwa senior school, hapo watakuwa na hiyo shida ya kuwa hawaelewi vizuri, pia hawajiamini. Sasa itabidi wakiingia kwa university ama TVET, ni watakuwa wanachukulia kama sisi hatuwezi sana. So hiyo confidence level katika wanafunzi, kama ujasiri wao kama imedidimia, tutakuwa na shida kubwa.
Ujasiri wao.
Ndio sababu sisi tunasema tufanye mpangilio kulingana na vile sisi wenyewe tunataka mambo iendelee, sio tu kutamka alafu tunarudi kulala, kwa sababu wamesema mambo ya ni ndoto ile tuko naye kutoa mwanafunzi atakuwa amehitimu, amegraduate, ni mwanafunzi ambao yeye mwenyewe anaweza kuinitiate na kuinnovate pahali pa kazi, kufanya kazi, sio tu a job seeker, yeye ni job creator.
Kabisa. Naam. Yeah.
Lakini vile tunaendelea tutakuwa na wengi wenye wanauliza kazi iko wapi, na tayari tulisema hii CBC itawawezesha kuwa job creators. So tusiwe tunafanya, tumekuwa na ahadi mengi. Hata wakati tulikuwa tunaongea, mimi nimeanza kukumbuka tumekuwa na ahadi aina gani? Laptop per child au ma laptop per child Form 4 wa 2024 walikuwa wao wanafunzi wa kidato cha kwanza, wangekuwa wameendelea na hiyo laptop per child. Wewe hata ume decrease, ume download, ume lower, umeteremsha kidogo, unasema tablets.
Tablet.
The planning ilikuwa ni
Laptop.
Laptop.
laptop per child, kwa sababu laptop na tablets ni tofauti.
True. Ni kweli. Ni kweli.
Na kwa sababu sasa hawangeweza kuendelea na hiyo, hata kama walirudi kusema basi iwe ni tablet, hata hizo tablet sasa ikaisha, na hiyo project ilikula pesa nyingi.
Ikaisha.
Sasa hapo ndio mambo ya ufisadi na nini. Kumbe sisi tunaibuni tu miradi fulani kwa sababu tunataka kuchukua share zetu alafu tuende naye. Kutoka hapo tuliahidi JSS ma laboratories na workshops na sports supporting facilities tutaziweka pale. Na wakasema tutaongezea CDF hela fulani, au ndio watatusaidia kujenga hizo laboratories. Twalisema wakati tunaingia grade 7. Mpaka saizi au wanafunzi bado wanaangalia.
Wanasubiri.
Sasa wanasubiri. Walisema grade 9 hata kama mnasema tuwapeleke kwa the nafasi zitaachwa bure na form 1, sisi tunaona tuwaendelee tu hapo kwa sababu tutajenga madarasa.
Madarasa.
Hiyo walisema more than 3 months ago. Kwa hakika walisema wamejua tangu walikuwa wanaanzisha CBC, wanajua grade 9 itakuwa kwa JSS. So watahakikisha kuwa classrooms zimekuwa zinajengwa. Na nimekuambia tarehe 30 mwezi wa Disemba, hii nimeona na macho, walimu wametolewa, wengine walikuwa kwa shamba, wamekuja na wauliza nini, ati sisi tumeitwa tu. Alafu vile wameitwa, wengine wanaambiwa shule yako mlipata hela za CDF kufanya mradi fulani. Sasa zile mashule walikuwa wamepata CDF, nyinyi hamtapata support ya classroom. Na hizo ni miradi tofauti, sio za classrooms. Sasa kuna shule kadhaa hatuna classrooms na wanafunzi wamefika. Mzigo inarudi kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa wewe mzazi, na headache inarudi zaidi kwa mwalimu, kwa sababu yeye ndio sasa ulikuwa umehitimu, umekuwa trained. Sasa kuwa creative, angalia, usiwe tu unakaa na wanafunzi.
Creative, yeah.
Angalia vile utafanya. Na ndiyo sababu nasema hata hii ahadi ya vitabu vitakuja, nasema hii wiki ijayo ni capitation, sasa ndio narudia.
Wiki ijayo.
So hii ahadi, hatutaki ahadi, tunataka utendakazi, mpangilio. Na kila, unajua ukifanya mpangilio vizuri, kuna vitu tunasema milestones. Milestones ni hatua ambazo zitaonekana kweli tumepiga hiyo hatua.
Hatua ambazo zimepigwa.
Tumefanya hii na hii na hii.
Kama kwa mfano kama unaenda Mombasa, the milestones unaendesha kutoka Nairobi, unasema nimefika Sultan Hamud, nimefika Mtito Andei, Kama wewe unaendesha unajipata Nyeri, haya ulikuwa unaenda Mombasa kweli? Sasa hizo milestone.
Ni safari ya kuelekea mahali tofauti.
Yeah, hizo ni milestone ndio tunasema lazima tuziweke kwa elimu pia.
Aya, shikilia hapo, shikilia hapo, kwa sababu mambo ni mengi kuzungumzia kuhusiana na jinsi hali halisi ilivyo katika sekta ya elimu, ikiwa bado tunarejea kuzungumzia hilo la madarasa, kwa sababu kwa kweli shule nyingi hazina madarasa na zile ambazo zina madarasa mengi hayajakamilika. Je, wanafunzi sasa wako shuleni wanakaa wapi? Wanasomea wapi? Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutakuwa tunarejea kuendelea na mjadala wetu na pia tukimalizia na baadhi ya taarifa.